Sahihi kabisa. Mwalimu sana.
Kweli, na hata yule ndio kilichomwangusha.
Sawa sawa.
Alipoenda kule tena, uzuri wake mimi huwa naongea na kila mtu, naongea naye anapoingia kwenye bwana, waliokuweka ridhaa ni wananchi.
Ndio. Ni wananchi.
Jaribu kuwakumbuka kwa kila jambo ambalo linatakiwa likusudiwe, shirikisha, ongea nao, wakupe ushauri, mshauriane ili mjenge pamoja.
Ndio.
Matokeo yake ndio kama haya. Sijui huwa wanatuona kama hatuna elimu, mimi nashindwa kuelewa.
Unajua kila mtu anavyopokea jambo.
Kwa kweli ninaomba yani mjitahidi.
Nashukuru sana.
Wananchi ndio hawa hawa ndio waliowapeleka kule.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Manake wakichachamaa
Basi mambo vikinange.
wekinange huwa na wakopenduke kabisa.
Ndio ndikana unakuelewa.
Na vikuelewa hawataki kabisa hata kusikiliza.
Ni kabisa. Mwalimu sana.
Kwa hiyo tunashukuru na mkafanye vizuri, mshirikiane na kaka yetu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yuko vizuri, tunampenda Magufuli.
Kabisa kabisa Magufuli.
Kwa kweli amefanya kazi nzuri sana.
Mwalimu sana. Nashukuru sana kaka.
Mwalimu sana.
Mungu awabariki.
Mwalimu sana.
Asante sana.
Kwa hiyo wateja wa magari yao imekuwa inakuwa shida sana kuleta.
Kuja.
Sasa hii barabara ikikaa vizuri hii, najua wateja wengi wanatokea Mbeya wanakuja kununua.
Ndio.
Kwa hiyo tuombeane uzuri.
Tuombeane uzima.
Alafu kingine kwamba sisi tuna masoko mawili au matatu.
Mawili.
Tunauza kwa ajili ya mbegu mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Tunauza kwa ajili ya biashara kupeleka Dar es Salaam na Dodoma na maeneo mengine Mtwara, wapi wapi, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo kiazi kinachotoka hapa sehemu kubwa kinamaliza mwaka mzima kinatoka kiazi, hakikatiki.
Okay. Hakikatiki.
Kwa mfano sasa hivi kama ukifika Isaplano unakuta pale pana malori yanapakia.
Yeah. Yapakia ndio.
Kwa hiyo hicho kiazi kinaendelea, kinaunganisha na kingine hicho.
Mbili, sita, kinaenda.
Kinaendelea.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi hiyo ni changamoto kwetu sisi.
Barabara zikiwa mbovu pia ni changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo hii mimi naleta tu moja kwa moja kama kilio, kwa sababu mimi nanigusa.
Na ni mdau moja kwa moja.
Na ni mdau moja kwa moja.
Sawa.
Kwa kweli mimi kweli nizungumze kilicho kweli. Kwanza nikushukuru kwa kupita, alafu pili kwa kukufahamu.
Nashukuru. Nashukuru sana. Asante sana.
Hii barabara iwapo kama itakuwa nzuri kwetu sisi itakuwa mkombozi mkubwa.
Yeah. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sana sana.
Ni kweli kwa sababu pia tuna na kubwa ambayo tunaweza tukaliamua ni kuona TANROADS wanazuia yale maeneo korofi ili iweze kupitika.
Kwenye vile
Hivi na kikao Jumatatu hapa na kikao mkoani watu wa TANROADS kwa ajili ya visimenti vinasaidia sana sana mno mno.
kama watatujengea vile visimenti vile vinasaidia sana. Sawa sawa kabisa. Yaani kwa kweli ile tulipokuwa kwenye baraza la biashara nilijaribu kumgusia kabla hajaingia GS kutengeneza hii tuliona.
Nashukuru sana. Ndio. Hii
Ingawa sasa hata hii wametengeneza ni nyembamba.
kifusi nachoweka afu ni nyembamba.
Kwa hiyo gari kupishana kwenye kupishana
Yaani haiwezi. Na moja kati na yani moja kitu ambacho na pia nimelilia barabara nyembamba mno.
nyembamba sana.
Yaani mzee kadri siku zinavyozidi kwenda barabara ndo inazidi kuwa
Kuwa nyembamba zaidi kwa sababu ukishakuwa katikati pale na umepakia mzigo, kama imenyesha hamna kutoka.
usitoke. Usitoke. Hamna kutoka.
Ukisema umpishe mwenzio hivi tayari umeenda pembeni.
Umeondoka. Umeenda pembeni.
Kwa hiyo hii ni shida kidogo.
Nashukuru sana. Mwalimu sana.
Bwana mwalimu sana, mwalimu kweli, yani obe kakala kohu wetu kakala hunu.
Asante sana baba. Mungu akubariki. Mwalimu sana. Mungu akubariki sana. Mwalimu sana baba.
Nashukuru mno. Bwana asante.
Asante sana. Asante sana.
Hai hai.
Mama umeme. Mapema. Unashukuru sana. Mambo gani? Dada vipi?
Tunaendelea Mwema.
Safi. Vipi dada?
Hongera na wewe. Tunashukuru sana. Kazi kwako.
Mwalimu kwa ajili ya kura.
Kula ya yaani kula ulichukua.
Alombi.
Tena ulichukua kabisa, yani au hatukukosea.
Nashukuru sana. Asante sana. Mungu abariki sana. Mwalimu sana.
Ila barabara hii mbunge. Barabara hii mbunge. Umetegemea? Tegemea. Tunataka kwenda kuoa mke wako sasa. Barabara hii atutengenezee. We barabara hii. Barabara. Barabara. We.
Mwalimu sana.
Tulikuwa tunatoa maoni kwamba tukija kupata gari ya tatu hata kwenye mji wetu mdogo wa Iwala itakuwa jambo zuri sana.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Unajua sisi wengine wanasiasa tuna mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jambo hili unajua nikwambie, jambo lote lina sura yake, si ndio?
Sawa sawa. Sawa.
Ulipo unapokwenda ulikotoka nakumbuka, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inatakiwa uvifanye ambavyo kimsingi vinakuweka, yani watu wana kumbukumbu na wewe siku zote.
Ndio. Hadi siku. Sawa kabisa.
Unaona, siku kwa siku.
Sawa sawa sawa. Nashukuru sana.
Unajua mtu akisha kuwa kiongozi, sasa mambo ya vyama naweka pembeni sasa.
Ndio. Ndio ndio.
Kwamba hapa nafanya kazi, si ndio bwana?
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Tukafanyia kazi.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo tumefikiri kwamba ukifanya hiyo ila mwanzo mzuri.
Itasaidia. Mji umekuwa huu unahitaji sana serikali
Mwanzo mzuri nimependa.
Mungu awabariki sana.
Nimeangalia nikaona mambo wasema bana.
Nashukuru sana kaka.
Leo nikasema sio wa chama changu lakini ameanza vizuri.
Nashukuru sana.
Yupo, yani yupo vizuri.
Nashukuru. Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo nikutakia heri sana.
Asante sana.
Babangu nilimwona bungeni anafanya vitu. Anafanya vitu babangu. Amesimama. Kwanza mtu mwenyewe analipa.
Ana.
Akisimama, akiongea. Wewe wapi wewe?
Pole sana. Mapembe.
Hongera. Mwalimu la kubungeni.
Ule ule.
Oje kato ndicho mwanilipa. Tabia menzee atoba kembo.
Yehova.
Ihombo.
Hata tulivyomuona siku ya kwanza mwevalongwa mukutubonesa twavakata mobunge natwipata lusuku koleta
Mwana mwebania kobolangwa na kobolangwa.
Mama mama wewe.
twevalongwa twevamama twebunge natwipata lusuku, lakini mlivyokuwa mnatuonyesha hapo barabarani.
Lakini sasa sikilizeni niwaambie mambo ya Bulongwa. Wanawake wazuri wanatoka Bulongwa, wasafi Bulongwa, vijana wenye elimu Bulongwa.
Abakoze mama. Ojo. Ojo.